Hakuna ubishi kwamba ajali iliyotokea hivi karibuni huko Msamvu, Morogoro, baada ya gari ambalo lilikuwa limebeba mafuta kuanguka na baadaye watu kwenda kuchota mafuta likalipuka na kusababisha vifo vya watu wengi sana. Ni ajali mbaya kabisa kutokea katika mwezi huu. Sasa majeruhi walipelekwa katika hospitali mbalimbali ikiwepo Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo waliletwa wale ambao walikuwa serious kweli kweli. Na unakumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikwenda kuwajulia hali na akawa anawapa fedha. Huyu anapewa 500,000 na kuendelea. Lakini kiukweli madaktari wanaowahudumia walisema kabisa kwamba wengi wameungua kwa kiasi kikubwa sana. Wengine wameungua kwa 80% hadi 100%. So you can imagine mtu unaungua kwa 80% au 100%. Kwa hiyo chances za kupona zinakuwa ngumu sana. Sasa ni hivi karibuni mmoja aliripotiwa kwamba amekwisha fariki, lakini taarifa nyingine ambayo tumepata leo ni kwamba wengine 6 katika hao ambao walikuwa wamelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na wenyewe vile vile wamepoteza maisha. Sasa hiyo inasababisha idadi ya watu wote waliopoteza maisha katika ajali hiyo kufikia 82. Kwa hiyo hao 6 ni kati ya 38 ambao bado walikuwa wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Muhimbili. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Aminieli Aligaesha, ambapo amesema kwa sasa wamebaki majeruhi 32 ambao wanapewa matibabu. Kati ya majeruhi hao 17 wapo katika chumba cha uangalizi maalumu, yani ICU, huku wengine 15 wakiendelea kupatiwa matibabu katika wodi ya Sewa Haji. Mkuu huyo amewaomba watu kuendelea kujitokeza kutoa damu kwa sababu wanahitaji sana kuongezewa damu. Tuwaombee tu hawa wengine ambao wamesalia 17 ambao wapo ICU na wengine hawa 15 ambao wamelazwa katika wodi ya Sewa Haji.